Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa, na hii ikiwa ni simulizi inayoitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao, sehemu ya 10. Sehemu ya 9 tulipoishia, tulimuona Bwana Wavuti akiwa moja kwa moja ameenda mpaka kwa Mzee Baruzuye, akiwa ameenda pamoja na nyundo yake kwenda kumtafuta kijana huyu wa kuitwa Kajembe Boy, lakini akawa hajampata, na hatimaye akakutana na Bwana Kijangwa ambaye ni mpangaji mwenzie na Mzee Baruzuye. Pia tukija katika upande wa pili tumemuona Doris amekuja moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Bwana Wavuti na akakuta mlango umefungwa. Baada ya kukuta mlango umefungwa, akasikia kama vile kuna mtoto ambaye yuko ndani ambaye anacheza, na hatimaye baada ya kuchomoa chomeko lile lililoachwa limechomekwa pale kwa sababu kulikuwa hakuna kufuli, hatimaye kuja kumkuta rafiki yake Zanura yupo ndani na hatimaye amekaa tu, na moja kwa moja ndipo ambapo walianza kuzungumza. Sasa karibu sehemu yetu ya 10 ili uweze kupata uhondo wa simulizi hii namna jinsi inavyoendelea, simulizi inayoitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao. Baada ya kuzungumza maneno hayo, Doris moja kwa moja, kumbe Bwana Wavuti alikuwa ameshamaliza kabisa mazungumzo na Bwana Kijangwa, akawa anarejea nyumbani. Baada ya kufika nyumbani akakuta mlango wake umefunguliwa. Baada ya kutazama akakuta mlango umefunguliwa, akaja spidi akiwa na ile ile nyundo yake. Baada ya kufika ndani tu, moja kwa moja Doris alisimama kwa ghafla, baadaye akaanza kukimbia. Hatimaye Zanura akachukua mtoto na kumweka pale kwenye kochi, akaanza kumkimbiza ili aweze kumkamata ili apunguze presha, kwa sababu sio kwamba eti Wavuti alikuwa amekuja anataka kumdhuru Doris, hapana, bali yeye alikuwa amekuja tu nyumbani kwake na wala hakuzungumza hata kuzungumza kwamba ni nani ambaye aliyofungua huo mlango. Hapana, yeye alifika na kuingia ndani. Alivyoona sura ya Doris, moja kwa moja hakuuliza tena kwamba pengine umefunguliwa na Doris au nini. Moja kwa moja alifahamu kama endapo ni Doris ambaye ameweza kufungua huo mlango. Moja kwa moja akaenda akaiweka nyundo yake mezani, meza ile ile ambayo ipo sebleni pale, na hatimaye akakaa kwenye kochi akiwa pamoja na mtoto huyu wa kuitwa Filomena. Wakaanza kucheza, mtoto na baba. Wakacheza michezo mingi ambapo huku Zanura pamoja na Doris wanakimbizana. Doris hapo amesha baha, amehamaki kwamba inawezekana ile nyundo moja kwa moja inaenda kumkuta yeye. Kumbe la hasha, ni uoga tu. Lakini bwana we, kumbe Zanura naye ana mbio, ana mbio sana.
Baada ya muda mfupi, hatimaye kutokana na kwamba Doris mwili wake ni mnene, alifikia kipindi ambacho alichoka na hatimaye akaanguka chini baada ya kuishiwa nguvu. Hapo ndipo ambapo Zanura alikuja moja kwa moja kafunga breki pale pale karibu na rafiki yake na hatimaye akaanza kumuinua. Lakini wakati alipokuwa akimuinua, mwisho wa siku alishindwa kwa sababu huyu mwingine ni bonge, yaani ni mnene, lakini yeye ni misi. Huyu Zanura ni mwanamke ambaye ni mwembamba, kwa hiyo sio mnene wa kuweza kumnyenyua kwamba eti atamnyenyua huyu mwanamke wa kuitwa Doris. Alishindwa mbinu za kuweza kumnyenyua kwa sababu huyu ni mwanamke ambaye ni mnene. Lakini mwisho wa siku alivyomkamata alikuta akiwa na tweta kwa kasi sana, mapigo ya moyo yakienda kasi kutokana na kwamba moja kwa moja amekimbia mno, na kutokana na unene alionao na presha alionayo, akiwa anawaza kwamba huenda inawezekana hiyo nyundo ikaja kumkuta baada ya kuwa wanasimuliana vitu vya kuhusiana na wavuti, basi moja kwa moja aliogopa. Kwa hiyo akaamua kukimbia, na ukimbiaji wake huo ndio umemfanya anatweta. Akatweta kwa muda mrefu pasi na kuwa na msaada wa aina yeyote. Hapo ndipo ambapo Zanura aliamua kuzungumza huku akisema, rafiki yangu, pole sana, pole rafiki Doris, usi unajali, muda mwingine natakiwa ujiamini, kwa sababu yule mume wangu alikuwa hana lengo la kuja kukupiga wewe. Kwa nini mimi sijamuogopa? Kwa nini wewe umetoka humo ndani mbio lakini? Na unaona kabisa na hali yako namna jinsi ulivyo. Doris, we ni mzito, una mafuta mengi mwilini, usi unakimbia kiasi hiki. Au na wewe unataka unipe pressure kama namna jinsi Baba Filomena alivyokuwa ananipa pressure pamoja na yule kijana Kajembe boy. Yaani wamenipa pressure wale. Unamsaidia huyu, huyu naye badala alete fadhila anaanza kukuambia wewe sijui wewe ni mshangazi, sijui nini, sijui mume wako anataka kutufungisha ndoa mimi na wewe, niache kwenda kuchukua mabinti ambao ni wabichi, mimi nikuchukue wewe. Wewe ambaye tayari umeshazaa. Tena bora hata ungekuwa mdada ningekuita dada, sasa nakuita mama, ikimaanisha kwamba unanizidi. Akazungumza mambo mengi mengi sana huyu Kajembe boy. Nikijaribu kumzuia mume wangu anahisi kwamba mimi nina mahusiano kabisa na Kajembe boy. Nikienda nikimzuia Kajembe anaanza kunitamkia maneno ambayo ni ya ovyo. Wakati wote mume wangu najua na hasira, nataka yeye kamuue. Sasa nimefanya kila namna ya kuweza kuwaokoa juu ya hayo matatizo ambayo yangeenda kuwakuta. Sasa na wewe rafiki yangu Doris, unataka uniingize kwenye shida kama hiyo, nianze kuwa na pressure kwamba rafiki yangu anataka kujiua? Sio namna hiyo rafiki yangu. Mme wangu kabisa namna jinsi anavyonipenda naweza kakupiga kisa nini? Kwanza hata hivyo, kama jinsi ambavyo nilivyomzuia Kajembe boy asiweze kupigwa, basi na wewe ningekuzuia pia. Haukuwa na haja ya kukimbia rafiki yangu. Unakimbia kisa nini? Moja kwa moja baada ya kuzungumza maneno kama hayo, hapo ndipo ambapo Doris alizungumza huku akisema, rafiki yangu, mimi hapa nimetoka huko nikiwa nakimbia, lakini nimefika, namshukuru Mungu, nimelala kwenye mchanga kidogo, kanguvu kameanza kurejea. Sasa niache niende nyumbani, pengine najihisi mpaka na Niende nikajimwagie maji, labda nikioga kidogo mwili utakaa sawa. Zanura akazungumza huku akisema, Rafiki yangu, tayari umeshakutwa na hili tatizo. Twende kwanza kwangu. Twende kwangu. Alafu pia unajua nimemwacha mtoto. Sijajua kama atakuwa analia au yukoje. Kwa hiyo naomba tu rafiki yangu nisaidie tu kwa hilo. Turudi nyumbani, ikiwezekana nikushughulikie tu mimi mwenyewe. Kwa nini unataka we mwenyewe ndo ujishughulikie hali ya kwamba we ni rafiki yangu? Hili tatizo limekukuta kwangu. Kwa hiyo inatakiwa mimi mwenyewe ndo nilishughulikie. Moja kwa moja Doris hakuweza kubisha. Alianza kutembea mdogo mdogo na kuanza kurudi wakiwa pamoja na Zanura ili waweze kufika pale kwa Bwana Wavuti na hatimaye amshughulikie, kama ni maji ya kuoga ampatie aoge, kutokana na mikimbio ambayo ameikimbia, hali ya kwamba yeye ni mnene kiasi kwamba imemletea hali ya kudhoofu, nguvu kuishiwa, kwa sababu anakimbia kwa spidi kutokana na presha. Baada ya kufika pale, moja kwa moja alijaribu kugoma kuingia ndani, lakini moja kwa moja Bwana Wavuti alisimama na kuachana na Filomena, moja kwa moja kaenda akamchukua na hatimaye akaanza kumvuta mikono yake miwili akiwa ameishikilia na kuanza kumvuta taratibu akiwa amegoma kuja ndani, lakini alitumia busara ya kwenda kumvuta mikono. Akaanza kuzungumza huku akisema, "Shemeji, naomba usiwe unaogopa ogopa sana. Mimi sikuwa na lengo la kukudhuru. Nimeshakwambia hata kipindi kile ambacho ulinikuta pale dukani nikiwa nimelala, nilikuwa nakusimulia tu. Lakini iweje shemeji yangu mimi hapa mimi nikupige wewe? Una makosa gani kwangu? Wewe haujara cha kwangu chochote kile. Wewe sio wewe ambaye umenifilisi duka langu. Sasa nitaanza kugombana na wewe kisa nini?" Doris akazungumza huku akisema, "Sikiliza Shem, niliogopa kwa sababu nilikuta mlango umefungwa. Sasa wakati naufungua hapo hapo ndo niliogopa pengine labda kuna madhara ambayo yangeenda kunikuta, kwa sababu niliambiwa umeenda huko na nyundo na hasira. Sasa nilijua labda huenda ulikuwa umemzuia Zanura asitoke nje. Kwa hiyo kwa vile umeukuta mlango uko wazi, pengine ungeweza kuniwazia mengine." Bwana Wavuti akazungumza akasema, "Hapana bwana shemeji, inatakiwa tu uelewe, mimi na wewe ni ndugu. Wewe na mke wangu ni marafiki, lakini urafiki wenu moja kwa moja mimi nafahamu kabisa kwamba urafiki wenu ni mzuri na ni kama undugu. Kwa hiyo ni lazima tu, yani kwa namna yoyote ile inatakiwa muendelee kuwa marafiki, na hatimaye baada ya kuendelea kuwa marafiki moja kwa moja inatakiwa mdumishe urafiki wenu. Lakini mimi sina uwezo wa aina yeyote wa kuweza kukupiga hali ya kwamba wewe sio ambaye umenikosea, wala wewe sio ambaye umenifanya mimi nikafilisika duka langu. Kwa hiyo shemeji, usiogope namna hiyo." Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 10 ya simulizi yetu iitwayo Mchuma Janga Hula na Wakwao imeishia hapa. Tumemuona moja kwa moja Doris ameamua kukimbia, Lakini rafiki yake Zanura ndo akaanza kumfuatilia nyuma, na hatimaye alivyofika kule mbele nguvu zikamuishia kutokana na unene alionao Doris, na akaanguka chini baada ya nguvu kumuishia. Ndipo hapo Zanura alianza kuzungumza naye. Baada ya kuzungumza naye hatimaye amerudi naye kwake, lakini baada ya kufika pale nyumbani kwake kwa Zanura, moja kwa moja Doris akagoma kuingia ndani. Lakini kutokana na kwamba baba Filomena huyu bwana Wavuti alikuwa anacheza na Filomena pale kwenye kochi, moja kwa moja akaamua kwenda na kuanza kumpatia usia kwamba siyo yeye ambaye anayesakwa wala hawezi kumpiga na nyundo yeye, kwa sababu anayesakwa ni kijana wa kuitwa Kajembe Boy. Kama haujasubscribe chaneli hii, subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzipata simulizi mbalimbali kutoka katika chaneli hii, pamoja na makala mbalimbali ambazo zinaendelea kutiririshwa hapa katika hiki kituo cha Baba Sam the King Tanzania TV channel. Nikuage niseme kwa heri katika sehemu hii ya 10 tumefika mwisho, hadi hapo sehemu ya 11 ambapo tutaenda kuona mbivu na mbichi juu ya simulizi hii inayoitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao. Mtunzi wako na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Nikuage niseme kwa heri kwa sasa.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.